Taifa.
Oh, mapesa.
DDC, shirika la maendeleo jijini Dar es Salaam.
Oh, Kadansa. Oh, Kadansi.
Kwa uono wake na mapenzi yake ya dhati katupatia.
Urithi wa taifa.
Kwa uono wake jamani na mapenzi yake ya dhati katupatia.
Urithi wa taifa.
Oh, Sikinde.
Aliwapenda wananchi wake, si tu kibiashara, ili wakazi wa jiji wapate sehemu muhimu ya kupumzika baada ya kazi. Aliwapenda wananchi wake, si tu kibiashara, ili wakazi wa jiji wapate sehemu muhimu ya kupumzika baada ya kazi. DDC,
Oh, DDC,
kazi iendelee.
kitovu cha maendeleo.
DDC,
Oh, DDC.
kazi iendelee.
Mkurugenzi Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, Comrade Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, bodi ya wakurugenzi.
DDC,
Oh, DDC.
kazi iendelee.
Meneja wa DDC,
DDC,
Omuhache Kadanse, meneja wa utumishi Muya, wanafanya kazi vizuri kuendeleza miradi ya shirika
kazi iendelee. DDC, kazi iendelee. DDC,
kama vile DDC Keko,
Jina naitwa Paulo Mhache, ndio mkurugenzi mkuu wa shirika la DDC kwa sasa hivi. Kwa historia tunavyoikumbuka ni kwamba muasisi wa shirika hili ni baba wa taifa. Na kama shirika tumeshirikiana na DDC Mlimani Park, siku hizi wanaitwa ni Sikinde Ngoma ya Ukae. Tukasema kwamba tukumbuke na sisi zawadi ambayo tumeachiwa na baba wa taifa. Kwa hiyo kwa pamoja tukashirikiana kwa gharama ndogo tuweze kutengeneza wimbo wa kumwenzi baba wa taifa. Na hili tunalolifanya tunalifanya kwa makusudi kabisa, kwa sababu nia na sababu tunazo za kuweza kuliboresha shirika. Tumejipanga angalau tuwaone wanamuziki ambao ni wakongwe, DDC ikiwa ni kitovu cha muziki Tanzania, ili angalau Watanzania nao wafurahi, waone kwamba kabisa kwamba bendi yao ipo na inajua wajibu wao wanaofanya katika kumwenzi baba yetu wa taifa. Tunatamani kuiona DDC mpya, sio katika mazingira ambayo yamezoeleka. Unajua sababu kubwa ya kuanzishwa kwa DDC ilikuwa ni burudani, lakini pia kuna biashara ndani yake. Kwa hiyo tunategemea kuyaboresha maeneo yote ya DDC ili angalau yawe kivituo, tuweze kushindana. Tunataka tushindane. Kwa mfano hapa Mlimani City, tunataka Mlimani City wajue kwamba DDC wapo. Tusitambulishwe kwa jina la jirani yetu.
Mimi naitwa Habibu Mgalusi, kwa jina maarufu anaitwa Jeff, Babu Jeff. Ni kiongozi mkuu wa bendi ya Mlimani Park Orchestra.
Labda tuambie nini ambacho mnaendelea nacho.
Kwa sasa hivi tunafanya maandalizi ya wimbo wa maalum wa hayati Mwalimu Nyerere na wimbo maalum wa DDC. Ndio tunaimalisha imarisha. Wimbo wa DDC ushamalizika. Wa Mwalimu Nyerere na vivyo tunao, tunafanya rehearsal vile vile. Sasa hivi tumefikia hatua kubwa sana kwa sababu tuna wanamuziki mahiri ambao wanafanya jambo kwa haraka sana. Wana vipaji na mahiri ambao tulikuwa nao DDC na tuko nao mpaka sasa hivi DDC Mlimani Park. Yuko mpiga solo Mapesa tunamuita Dola, yuko mpiga rhythm Maufi Kaingilira, yuko mpiga drums mwingine Juma Choka, yuko mpiga tumba Ali Mwaka, yuko mpiga trumpet tunamuita Hamisi Mirambo akisaidiwa na msaidizi wake Mohamed Mudi, yupo Bwana Kunyata mwimbaji. Watarajie mambo mazuri tu kwa sababu waimbaji tunakuwa nao wanaongozwa na Bwana Bichuka, Hassan Rani Bichuka. Mambo yanakuwa mazuri sana, yani mazuri kupita pale mwanzo. Na tuna Hussein Jumbe ambaye sasa hivi tunaye, alikuwa talent na bendi yake, lakini ameamua kuisimamisha bendi yake kuja kujiunga na Mlimani Park Orchestra. Yuko Max Bushoke, yuko Eric, kuna Saidi, kuna Musemba, hao waimbaji. Kusema kweli bendi yangu imara sana, iko imara sana.